Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu.
Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu. Haleluya. Basi leo tena kama kawaida yetu, hiki ni chuo kikuu cha mbinguni kilichoko hapa duniani, kinafundisha maisha bora kwa mwanadamu. Haleluya. Kama huwa unasikia kuna vyuo, makao makuu yanaweza kuwa ni Dar es Salaam, lakini wanakuwa na tawi labda Dodoma, wana tawi mahali pengine, kama chuo cha Mzumbe. Nafahamu chuo cha Mzumbe kiko Morogoro, lakini chuo cha Mzumbe kina tawi Mbeya. Haleluya. Na hiki chuo cha ushirika kilichoko Moshi kina tawi Shinyanga. Lakini sasa ukifika pale Shinyanga unafika kabisa ni chuo cha ushirika Moshi, lakini wapi? Shinyanga. Chuo cha Mzumbe lakini Mbeya. Sasa hiki ni chuo cha mbinguni duniani. Haleluya. Masomo ni yale yale, syllabus ni ile ile, na ajira utakayopata ni ile ile, kwa sababu umeelewa elimu ya wapi? Ya mbinguni. Haleluya. Mbingu huwa zinatoa ajira. Haleluya. Sasa somo letu la leo linasema Mungu anatumia mateso ili kung'oa moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe ni moyo gani? Moyo wa jiwe ni moyo shupavu usiosikia. Haleluya. Uko tayari kuvunja sheria za nchi, sheria za wanadamu na sheria zozote zile. Ni moyo usiosikia. Lakini kwa tafsiri nzuri zaidi yenye kueleweka, moyo wa jiwe ni moyo wenye kiburi, ni moyo wenye jeuri, ni moyo wenye majivuno, ni moyo wenye kujisikia, ni moyo wenye kujidai, ni moyo wenye kujihesabia haki. Haleluya. Hasa moyo huo huwa unamzuia Mungu asimhudumie mtu. Badala yake Mungu anageuka kuwa adui wa mtu yoyote mwenye kiburi. Ndio maana nimeona nifundishe vizuri hiki kitu, ili kwa unyenyekevu wako utakapoelewa hili somo, basi utapata vitu vya ziada kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu atakuwa mfadhili wako, atakuwa mtetezi wako, atakuwa fidia yako, atakuwa daktari wako, atasimama na wewe kukutetea. Vita zote atapambana nani? Mungu. Ndio maana nikaona nitoe somo maalum ili tuweze kujenga moyo wa unyenyekevu na kuondoa moyo wa kijiwe. Haleluya. Sasa katika masomo yaliyopita tulisema Mungu ni halisi na anazo kazi ngapi? 7. Mungu yupo hata kama haonekani, na ana kazi 7 ambazo bado anazifanya mpaka sasa. Mungu ndiye muumbaji Kazi ya kwanza. Kazi ya pili, Mungu ndio anayewaokoa wanadamu kutoka kwenye nguvu za giza kuingia nuruni, kutoka dhambini kuingia kwenye haki, kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri, kutoka kwenye kifo ili uendelee kuishi. Kazi ya Mungu ni kuwaokoa wanadamu. Hakuna mwanadamu anayeweza kujiokoa mwenyewe au mwanadamu anayeweza kumuokoa mwenzie. Haleluya. Ikiwa na maana hakuna mchungaji anayeokoa watu. Hawa watu wanaokolewa kwa neema ya nani? Ya Mungu. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu, bali ni kipawa cha Mungu. Haleluya. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi ili mpate kuzaa matunda na matunda yapate kukaa. Ni Yesu aliwaambia wale wanafunzi wake. Wale wanafunzi hawakumchagua nani? Yesu. Yesu ndio aliwachagua wanafunzi. Hata sasa sio kwamba umeokoka, umeokolewa kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo kazi ya pili ya Mungu ni kuokoa. Kazi ya tatu ya Mungu ni kufundisha. Kama hivi ninavyofanya, unaona ni Roho Mtakatifu anatufundisha ili tuelewe namna ya kukaa vizuri na muumba wetu tuweze kupata faida. Kazi ya nne ya Mungu ni kuponya magonjwa yote. Hakuna ugonjwa unaoweza kumshinda Mungu asiuponye, haupo. Mungu anaponya magonjwa yote, ni kazi yake kabisa. Hawezi kuumba watu Mungu alafu akashindwa kuwaponya magonjwa. Hakuna Mungu wa namna hiyo. Kama hapa tunafanya mambo ya Mungu, basi hapa panaponywa magonjwa yote. Haleluya. Na ni kweli tunafanya kazi ya Mungu na sio mzaa, na tuko serious, na watu wote watapona, waliopo na watakao kuja baadaye, katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akisha kuponya huwa anataka kukubariki. Kwa hiyo kazi ya kumbariki mtu ni kazi ya Mungu. Baraka za Mungu zina maana kwa sababu huwa ni baraka za kudumu. Kwa hiyo Mungu pia anawabariki watu. Sasa kazi nyingine ya Mungu ni kutawala viumbe vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Ndio maana kwenye Mathayo 28:18 Yesu alisema hivi, akaja kwao akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hasa mtu mwenye mamlaka yote ni mtawala. Ndio maana Yesu anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Ndio maana kwenye Wafilipi 2:9 ile mpaka 11 anasema alimuadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti la viumbe vya mbinguni, viumbe vya duniani na vya chini ya nchi, kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana, kwa sababu ni mtawala, na ni mtawala wa amani, ni mtawala wa haki, ni mtawala wa upendo. Haleluya. Hasa mtawala yoyote lazima anatoa hukumu. Kwa hiyo mahakama ya rufaa ni Mungu mwenyewe. Hebu mwambie mwenzio, Mungu mwenyewe ndiye mahakama kuu ya rufaa. Ukionewa na kitu chochote, hata usipokwenda kushtaki, Mungu anahukumu. Haleluya. Hasa hizo ndio kazi saba za Mungu. Hasa kingine tulichosema, tulisema hivi, neema ni msaada wa Mungu ili kumwezesha mtu amudu jambo fulani. Haleluya. Kuna mambo ambayo wewe kama mwanadamu huwezi. Kwa hiyo neema inapoingilia kati, mnyonge anakuwa na nguvu. Haleluya. Neema inapoingilia kati, mgonjwa anakuwa na afya njema, tena anakuwa na uzima tele. Neema inapoingilia kati, mwenye dhambi, mwenye tabia mbaya anakuwa na tabia njema, anakuwa mwenye haki. Neema inapoingilia kati, masikini anakuwa tajiri. Neema inapoingilia kati, mjinga anakuwa na hekima, anakuwa na maarifa, anakuwa na akili nyingi.
Hiyo ni kwa neema. Wewe mwenyewe usingeweza, anakuwezesha nani? Mungu. Haleluya. Sasa Mungu ndiye anayegawa vipawa vyote, na yote yanayotokea hapa duniani yamepangwa na Mungu mwenyewe. Kilikutokea nini zamani? Ni Mungu aliruhusu na ilikuwa saizi yako. Kinaendelea nini sasa kwenye maisha yako? Ni Mungu ameruhusu na ni saizi yako. Unatakiwa kumshukuru hata kwa hili, umshukuru Mungu hata kwa yale yaliyotokea. Maana nataka nikwambie hivi, kama uliumwa ule ugonjwa ambao wewe ulipona, kuna mtu ulimuua na kuna mwingine amelazwa hospitali kwa ajili ya ugonjwa huo huo. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Kwa hiyo hakuna mtu anayeishi kwa nafsi yake wala anayekufa kwa nafsi yake. Mambo haya yanasimamiwa na Mungu yeye mwenyewe. Haleluya. Sasa Mungu anapotaka kukutumia wewe au mimi katika jukumu kubwa, ni lazima akufanyie matengenezo na kukufundisha. Analenga kukiondoa kitu asichopenda, kinaitwa kiburi, jeuri, kujiamini, kujihesabia haki, kuona unaweza. Mtu wa namna hiyo hawezi kutumiwa na Mungu kabisa. Mungu anataka wewe mwenyewe ujione huwezi lolote. Mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Katika kila jambo mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usijione mwenye hekima machoni pako wewe mwenyewe. Ndio tunajaribu kuvunja leo moyo wa jiwe wa kujiona mimi na akili, mimi nimesoma, mimi na mali, mimi niko hivi, mimi mzuri, mimi ni mzima. Mzima unaweza kuwa mgonjwa. Mimi naweza, unaweza ukashindwa sasa hivi. Mimi nakimbia, unaweza ukashindwa. Mimi na kitambi kinaweza kikakonda. Mungu atusaidie sana. Sasa hii inakusaidia wewe na mimi, wala sio na kuonea wewe. Na mimi mwenyewe kama bado kuna mbegu fulani za kujidai, kujisikia, kujiona naweza, sijui mimi ni mchungaji, sijui nini, niache mara moja kitu hicho. Hii ni sauti ya Mungu kwangu na kwa watu wote mlioko hapa na wale watakaosikiliza kwenye flash, kwenye CD au kwenye memory card, na wao waache kiburi kwa jina la Yesu, kwa usalama wao wao wenyewe. Haleluya! Hii ni sauti ya Mungu kwa taifa. Uwe rais wa nchi lakini una kiburi, ni kwa hasara yako. Ni heri unyenyekee kwa faida yako. Uwe makamu wa rais, uwe waziri, uwe mbunge, uwe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, uwe kiongozi kwenye taasisi yoyote, uwe kiongozi kwenye dini, au ni mchungaji unatumika kwa mambo ya kiroho. Mungu amekupa neema, una upako, wagonjwa wanapona, shida zinaondoka na nini. Ukijiinua unatafuta hasara kubwa kwako na kwa familia yako, kwa sababu binadamu ni rahisi sana kujiinua, kufikiri kwamba yeye ana nini, anaweza. Hatuwezi lolote, siwezi lolote, hawawezi lolote, hakuna anayeweza lolote. Anayeweza ni Mungu pekee yake. Haleluya. Hasa kwa vile kiburi ni kikwazo kinachofanya Mungu ashindwe kumtumia mtu, ndio maana lazima Mungu apambane na kiburi cha mtu kwa nguvu zote mpaka kiishe. Haleluya. Mungu akitaka kukutumia wewe kwenye kazi zake, cha kwanza huwa anapeleleza kwenye moyo wako ni moyo wa jiwe au moyo wa nyama, ili aone sasa anaanzia wapi. Maana anataka kukupa ajira, anataka kukupandisha cheo, anataka uwe kichwa usiwe mkia, anataka uwe tajiri usiwe maskini, anataka uwe mwakilishi wake hapa duniani. Sasa atataka ufanane na yeye mwenyewe. Mungu ni mnyenyekevu. Haleluya. Ndio maana Yesu Kristo alinyenyekea Anapigwa na binadamu wakati yeye ni Mungu, anatemewa mate, anauawa na viumbe vyake. Amenyamaza kimya, hakuinua kinywa chake. Ndio tabia ya nani? Ya Mungu. Sasa Mungu akitaka kukutumia wewe, atataka mfanane. Haleluya. Sasa mfanane nini? Mfanane kwa upendo, uaminifu na unyenyekevu. Mungu sio mpinzani. Mpinzani ni shetani. Muasi ni shetani. Mwizi ni shetani. Korofi ni shetani. Haleluya. Sasa hebu mwambie rafiki yako, mwambie ndugu yangu, Mungu akitaka kukutumia kwenye jukumu kubwa, lazima achunguze moyo wako kama kuna kitu kitamzuia. Kitu hicho ni kiburi, majivuno, kujidai, kujihesabia haki, kuona naweza. Hicho lazima akiondoe. Haleluya. Hasa kuna mistari mienyeji. Mimi naitaga mistari mienyeji. Mstari mwenyeji ina maana mstari huu tulishawahi kuuzungumzia na tukauelewa. Sasa tunakumbushana neno la Mungu huwa halichakai. Haleluya. Mwambie mwenzio neno la Mungu huwa halichakai. Haleluya. Sasa hii Isaya 66 mstari wa 2 tuliwahi kuusoma na tukaufundisha somo kabisa, linaitwa hivyo hivyo. Unasema hivi: maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Haleluya. Sasa Mungu akitaka kukutumia, akaona we sio mnyonge, roho yako haijapondeka, sio mnyenyekevu, lakini yeye ni Mungu, anakutaka wewe. Na wewe una habari au huna habari? Gharama za kushughulikia kiburi na moyo wa jiwe ni za nani? Za Mungu. Na anaweza. Na utanyenyekea mpaka utajishangaa wewe mwenyewe kwa huo unyenyekevu wako. Haleluya. Hebu tutazame Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Haleluya. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka wa 7, ninasoma katika jina la Yesu. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Haleluya. Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema. Neema ni ule msaada ambao Mungu atakuwa anakusaidia kila siku kwenye maisha yako. Sasa neema ya Mungu haifanyi kazi kwenye mtu mwenye kiburi. Sasa na Mungu akitaka kukupa neema yake, lazima aondoe kile kinachompinga ambacho ni nini? Ni kiburi. Haleluya. Yakobo 4:6 ina maneno yanayofanana na haya. Nasoma katika jina la Yesu. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu huwapinga wajikuzao. We mwenyewe unajiona mkubwa, we mwenyewe unajiona wa maana, we mwenyewe unajiona unaweza, we mwenyewe unajiona una akili nyingi. We mwenyewe. Afadhali mtu mwingine aseme, afadhali mtu mwingine akusifu, usijisifu wewe mwenyewe. Hii mwambie mwenzio na umnyoshee kidole kabisa. Na mimi nawanyoshea wanaosikiliza kwenye vyombo vya sauti. Haleluya. Sema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa wanyenyekevu neema. Unataka neema? Na kuuliza, Unataka neema ya Mungu? Basi moyo wa jiwe uondoe, nyenyekea, ni kwa faida yako. Haleluya. Twende Zaburi 18 mstari wa 27. Zaburi 18 mstari wa 27, ninasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayadhiri. Mungu atawaokoa wanaoonewa, na macho ya kiburi atayadhiri. Yaani mtu yoyote akigundua mtu ana macho ya kiburi, anajidai, anajisikia, Mungu anatafuta njia ya kumfanya anyenyekee. Kwa hiyo kumdhili mtu ni kumletea madhara. Nasema tena, kumdhili mtu ni kumletea madhara ili macho ya kiburi yaondoke. Haleluya. Twende Luka 18 mstari wa 9 mpaka wa 14. Luka 18 mstari wa 9 mpaka wa 14, ninasoma katika jina la Yesu. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Kuna mtu anajikinai, anajiona ye mwenyewe ni mwenye haki, anajiona ye mwenyewe ameokoka sana, anajiona yeye mwenyewe ni mzuri sana, anajiona yeye mwenyewe ana akili sana, anajiona yeye mwenyewe ni mshindi sana. Huko ni kujikinai. Haleluya. Sasa wewe usijikinai. Haleluya. Na kuomba usijikinai. Naendelea kusoma. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Huyu mtu Farisayo walikuwa ibadani. Sasa anawaza moyoni mwake, ameona mtoza ushuru kaja kanisani leo. Sasa anaanza kumshukuru Mungu eti kwa sababu yeye ni mwenye haki, yeye sio kama wanyang'anyi, yeye sio kama waizi, yeye sio kama wazinzi, yeye sio kama watu wasiotoa zaka, yeye sio kama huyu ambaye amesimama hapa karibu yake. Tayari amemuona huyu hana pointi. Pointi amejipa yeye mwenyewe za kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Tuendelee. Mimi, yani huyu mtoza ushuru huyu, mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezae atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Habari ndio hiyo. Hebu mwambie mwenzio, habari ndio hiyo. Kila ajikwezae atadhiliwa, na kila ajidhilie atakwezwa. Haleluya. Sasa wewe unataka nini? Unataka kukwezwa? Unataka kupandishwa juu? Jishushe mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Haleluya. Twende kwenye Ezekieli 36 mstari wa 25 mpaka wa 27. Sasa Mungu mwenyewe akiwa anataka kukutumia kwenye jukumu lake, hicho kitu huwa anaamua kukufanyia yeye mwenyewe. Maana anajua utakosa anachotaka kukupa kwa sababu ya kiburi chako, kwa sababu ya jeuri yako. Sasa gharama anafanya yeye mwenyewe, alivyo na neema, alivyo na upendo, na baadaye akiona tayari amemaliza kazi ya kufanya uwe mnyenyekevu, anakupa kile kitu ili kiweze kukusaidia wewe. Haleluya. Sasa Ezekieli 36 Na soma mstari wa 25 mpaka wa 27. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Naona upendo wa Mungu huo. Yeye mwenyewe anakuona wewe huna kitu, au anakuona una matatizo, anataka kukuondolea matatizo, anaona una kiburi, basi anaamua kuondoa ile roho yako mbaya, anaingiza roho yake njema. Haleluya. Anaondoa moyo wa jiwe, anaingiza moyo wa nyama, ili akuendeshe yeye mwenyewe kwenye sheria zake. Dereva anakuwa yeye mwenyewe, kiburi kinaondoka, halafu mema yake Mungu anakupa, hali gharama amefanya yeye mwenyewe. Yesu Kristo alitulipia gharama zote pale msalabani, kwa mateso yake, kwa kudhulumiwa kwake, kwa chochote alichofanyiwa pale msalabani mpaka akauawa, ilikuwa ni gharama ili si tupate raha. Haleluya. Na ile damu ya Yesu iliyomwagika pale ndio inafuta na kuondoa dhambi zetu, halafu tunabadilika, tunakuwa wenye haki, halafu Mungu anatupatia mema yake yote katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa Mungu ana namna mbili anazoweza kumsaidia mtu ili aweze kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Kwenye hii Mathayo 21:44, nasoma katika jina la Yesu. Mathayo 21:44. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Haleluya. Unaelewa nataka kusema nini hapa? Mungu akisema amesema. Yesu Kristo kuna mahala anaitwa yeye ni mwamba. Yeye ni mwamba, ni jiwe la waashi lililowekwa kwenye pembe ili nyumba ipate kunyooka. Kwa hiyo jiwe, wewe ukianguka juu ya jiwe unaweza kuvunjika vunjika vipande. Yaani moyo wako wa jeuri utavunjika vunjika, lakini bado utaonekana vipande vya jiwe. Vipande vya huo moyo uliovunjika vunjika si huwa vinaonekana? Sasa wewe mwenyewe ukiamua kujifanyia matengenezo, ukiamua kutengeneza unyenyekevu kwa kulitumia neno, bado ubinadamu wako utaendelea kuonekana maeneo fulani. Lakini akiamua kukuangukia yeye, unasagika tiki tiki. Maana yake nini? Maana yake Mungu akiamua kukuokoa yeye kwa neema yake, anaweza akakuondolea madhaifu yako yote na yasionekane tena. Vipande huwa vinajulikana kwamba hiki ni kipande cha kitu fulani, hiki ni kipande cha kioo, hiki ni kipande cha tofali, hiki ni kipande cha jiwe. Lakini jiwe au mwamba, Yesu akiamua kukuangukia, unasagwa tiki tiki. Hata mtu akija kutafuta kutazama hiki kilikuwa nini, hawezi kujua, ila atamuona Yesu mwenyewe mzima mzima katika maisha yako. Haleluya. Sasa unaamua kuvunjika vipande vipande au unaamua kusagwa tikitiki? Kwa hiyo unakubali kuangukiwa na mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Sasa maombi yako yawe haya: naomba Mungu mimi nipungue, wewe uongezeke. Yohana Mbatizaji aliwahi kusema maneno haya.
Naomba mimi nipungue, wewe uzidi ndani yangu, au mimi nisionekane, uonekane wewe. Hata unapokwenda kufanya huduma kama hizi, kufundisha, kuombea wagonjwa, kushauri, kufanya nini, au unapanda madhabahuni, muombe Mungu, naomba Mungu mimi nisionekane, maana mimi ni dhaifu. Wewe uliye mkamilifu, wewe uliye na nguvu uonekane, mimi nisionekane. Ndio umesagwa tiki tiki. Haleluya. Sasa Paulo mtume ni mfano wa watu waliokuwa jeuri, wakatili na wapinzani wa waziwazi wa Mungu. Lakini Mungu aliamua kumtengeneza huyu Paulo na hatimaye kumtumia kama mtumishi wake. Haleluya. Hasa tutazame ushahidi. Kweli Paulo alikuwa jeuri? Kweli Paulo alikuwa mkatili? Kweli Paulo alikuwa mpinzani? Hasa tunatazama kwenye Matendo ya Mitume 7:51 mpaka 60, ili Paulo tangu ujana wake alikuwa mpinzani wa Mungu. Tangu ujana wake. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 51 mpaka wa 60, nasoma katika jina la Yesu. Hapa haya maneno alikuwa anayasema Stefano. Sasa yakasababisha Mafarisayo na Masadukayo kumkasirikia. Ndio siku Stefano walivyomuua kwa kumpiga mawe. Sasa usikilize habari hiyo ilipokuwa inafanyika. Paulo alikuwa bado kijana mdogo, lakini alikuwepo hapo. Akawa anasikia raha wakati Stefano anauawa, yeye akiwa mdogo. Watu wanaua mtu kule, yeye anasikia raha. Na nguo zao na majoho yao waliweka miguuni kwa Paulo, anayachunga na anaangalia Stefano akiuawa kwa mawe. Sasa tutazame kwenye neno la Mungu. Nasoma kuanzia mstari wa 51 Matendo ya Mitume 7 mpaka ule wa 60. Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Maneno haya anayazungumza Stefano. Haleluya. Kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Ninyi mlioipokea Torati kwa agizo la malaika, msiishike. Haya maneno ni Stefano anasema. Sasa sikia walivyomuinukia. Mstari wa 54. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, kwa sababu amesagwa tiki tiki. Haleluya. Akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Yaani wakisema, muongo wewe, tapeli, si lolote, lazima tukuue. Haleluya. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Paulo mtume kabla hajapata neema ya Mungu alikuwa anaitwa Sauli. Hebu sema, Paulo mtume kabla hajakutana na neema ya Mungu alikuwa anaitwa Sauli. Haleluya. Kwa hiyo huyu Sauli huyu akiwa kijana mdogo, wale waliomuua Stefano kwa mawe waliweka nguo zao miguuni pake. Yeye alikuwa akiangalia kifo cha Stefano aliyejaa Roho Mtakatifu, aliyetazama mbinguni akamuona Yesu Kristo. Haleluya. Sasa tazama Moyoni mwa Sauli alikuwa anasikia nini? Haleluya. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya, akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake Stefano. Mnasikia hiyo? Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake nani? Stefano, mtumishi wa Mungu aliyetazama katika macho ya roho akamuona Yesu Kristo wapi? Mbinguni. Kumbe Mungu anamvizia na yeye afanye kazi hiyo hiyo ya Stefano. Haleluya. Sasa tazama tabia tena za huyu Sauli kwenye Matendo 8:2-3. Nataka kukuonyesha alivyokuwa zamani kabla hajawa mtumishi wa Mungu. Matendo 8 mstari wa 2 mpaka wa 3. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Sauli huyo hajapata neema ya Mungu, ana moyo wa kijiwe, jeuri, korofi, mkatili. Kazi yake kuwaburuta wa Kristo, anapita kila nyumba na kuwapeleka wapi? Gerezani, kwamba watu wasilitaje jina la Yesu, watu wasimwabudu Mungu. Jina la Yesu si kweli, anapinga. Sasa ndivyo alivyokuwa Sauli. Sasa wewe ukoje? Sasa anakutana na neema ya Mungu kwenye Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Hapo anakutana na nini? Na neema ya Mungu. Matendo 9 mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 16. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Mungu atusaidie sana. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafula ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Hapa amekutana na Yesu Kristo uso kwa uso mwenye kanisa lake, ili avunje hicho kiburi, ang'oe moyo wa jiwe, ili na yeye amtumikie Mungu kama Stefano aliyekuwa anauawa mbele ya macho yake. Haleluya. Sasa huyu Sauli aliposikia Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Yesu mjanja. Haleluya. Kwanza amepigwa chini, amepofolewa nini? Macho. Akawa hali wala hanywi siku ngapi? Tatu. Mtu mwenye nguvu nyingi za kukamata mtu na kumpeleka jela, Sasa haoni macho, hawezi kula, wala hawezi kusikia. Siku ngapi? 3. Ni Yesu alikuwa anamnyenyekeza kwa nguvu. Haleluya. Sasa tuendelee. Mstari wa 10. Basi palikuwako Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso. Maana angalia, anaomba, naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Haleluya. Siku 3 tu baada ya kunyenyekezwa na Bwana, Paulo ameshakuwa muombaji na anaona maono. Akawa anaomba, anamuona mtu amekuja kumwekea mikono ili apate kuona. Haleluya. Tuendelee. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Haleluya. Huyu mtu kumbe alikuwa amekusudiwa utumishi tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Pamoja na vurugu zote, pamoja na uasi na jeuri na ukatili, kumbe Mungu anajua we fanya hayo kwa sababu ya ujinga wako, lakini iko siku nitakubadilisha mimi mwenyewe, lakini nitatakiwa kushughulikia kiburi chako mpaka kiishe, uwe mnyenyekevu kama Stefano uliyekuwa unatazama unafurahi anavyouawa. Haleluya. Tutazame Wakorinto wa pili 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Paulo mwenyewe aligundua kitu fulani. Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 7 mpaka wa 10, nasoma katika jina la Yesu. Sasa sikiliza vizuri hapa. Paulo anajisema mwenyewe. Hebu sema anajisema mwenyewe. Haleluya. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Haleluya. Paulo mwenyewe amejigundua kwamba kwa sababu ya kiburi ndio maana Mungu ameruhusu huyu mtu ateswe, aonewe, akandamizwe, hata kuna wakati amepigwa karibu kufa. Hasa aliomba kwamba mimi matatizo yanayonipata katika mwili, naomba Bwana Yesu uniondolee. Mara tatu Yesu akakataa, akasema neema yangu inatosha. Na yeye baadaye alipoona hiyo ndio hali iliyoruhusiwa na nani? Na Mungu, akasema basi niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Maana neema ya Mungu, nguvu za Mungu zinapitia kwenye udhaifu wa mwanadamu. Haleluya. Tazama Paulo alijisema tena kwenye Tito 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Tito 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Paulo anasema hivi: maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Haleluya. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Haleluya. Paulo anatambua kwamba zamani na yeye alikuwa mbaya, lakini neema ya Mungu ilipokutana naye ndipo akawa mwema, akawa mzuri, akaweza kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ni kwa neema tu Paulo ambaye alikuwa anaitwa zamani Sauli alimtumikia Mungu, wala si kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Na gharama za kumtengeneza Paulo zilikuwa ni za Yesu mwenyewe. Pale alipomwangusha chini, akampiga upofu, akamzuia asile wala kunywa kwa siku 3, kujitambulisha kwamba yeye ana nguvu kuliko Paulo. Ndio Paulo akanyenyekea. Haleluya. Sasa ni kwa neema tu tunaweza kumtumikia Mungu, tunaweza kufanikiwa, tunaweza kuwa katika hali njema, ni kwa neema. Ndio maana kwenye Efeso 2 mstari wa 8 na wa 9 umeandika ili kumuonya mtu asije akajisifu mwenyewe, asije akajiinua mwenyewe, kwa sababu tunayoyapata kwa Mungu ni kwa neema tu. Haleluya. Efeso 2:8 mpaka 9 nasoma katika jina la Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Mtu awaye yote anapopokea neema ya Mungu, usije ukajisifu, usije ukajiinua, usije ukajidai kwamba mimi na upako bwana, upako ni wa kwangu, mimi ni tajiri, mimi ni hivi au ni vile. Usijisifu wewe mwenyewe, Mungu hapendi. Haleluya. Ni lazima kunyenyekea. Hebu tutazame Wakorinto wa kwanza 4:7. Wakorinto wa kwanza 4:7. Panasema hivi: maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea? Ni nani anayekupambanua na mwingine? Ni nani anayekufanya wewe uwe tofauti na mwenzako? Ni nani anayekufanya wewe uwe tajiri yeye awe maskini? Ni nani anayekufanya wewe uwe na afya njema mwenzio ni mgonjwa? Sasa kama hicho unachojisifia nacho ulipokea tu, kwa nini unajisifu kana kwamba umekianzisha wewe? Kwa nini unajisifu kana kwamba hukupokea? Hicho ulicho nacho ambacho wewe unajiona uko sawa kuliko mwenzio kimetoka kwa nani? Usijisifu. Haleluya. Usiringie kitu ambacho hukusababisha wewe. Chochote ulicho nacho kimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo nyenyekea na kuogopa. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 10 mpaka wa 11. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 10 mpaka wa 11. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa sio bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala sio mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini. Haleluya.
Ukiona una jukumu kubwa Mungu amekupa, usije ukaringa, usije ukajivuna, usije ukadharau watu wengine. Ogopa, jua ni neema ya Mungu imekusaidia, na neema hiyo inaweza kumwendea mtu mwingine yoyote. Usijisifu kana kwamba hicho kitu hukupokea kwa Mungu, kama vile wewe ndio umekianzisha kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa juhudi zako. Ndio maana yake. Haleluya. Paulo alitambua kwamba kumbe kumpata Kristo ni bora kuliko hasara alizopata. Aligundua kabisa kumbe alikuwa anamkataa Kristo bure, kumbe alikuwa anawatesa wa Kristo bure, anawafunga wa Kristo. Sasa baadaye, baada ya ujinga kutoka, baada ya kuelewa neno la Mungu, baada ya neema kushikamana naye, akagundua kwamba kumbe kumpata Kristo ni bora kuliko hasara zote alizopoteza. Nitasoma Wafilipi 3 mstari wa 8. Nasoma katika jina la Yesu. Naam, zaidi ya hayo, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Kuna vitu aliona amepata hasara kwa sababu ya nini? Ya kumpata Kristo. Lakini baadaye akagundua kwamba kumbe kumpata Kristo ni bora hata kuliko vile vitu alivyofanya nini? Alivyopoteza. Alikuja akagundua yeye mwenyewe. Haleluya. Sasa mtu mwingine ambaye Mungu alimshughulikia ili kung'oa kiburi chake ni Nebukadreza, mfalme wa Babeli. Hii kwa ufupi, Mungu alikuwa anataka mfalme wa Babeli aendelee kutawala kwenye nchi aliyompa. Lakini Mungu aligundua ndani ya mfalme wa Babeli, huyu Nebukadreza, kulikuwa na kiburi sana. Lakini Mungu anataka aendelee kutawala. Hasa akaona yeye mwenyewe ashughulikie kiburi cha Nebukadreza kiondoke, ili atawale Babeli akiwa na unyenyekevu, ili neema ya Mungu iambatane na nani? Na mfalme wa Babeli. Kwa hiyo Mungu anatumia mtu yoyote. Haleluya. Sasa tusome Danieli 4 mstari wa 4 mpaka wa 37. Nitasoma haraka haraka kwa sababu nimeishaelezea. Haleluya. Nasoma katika jina la Yesu, Danieli 4 mstari wa 4 mpaka wa 37. Nisikilize vizuri sana. Anatoa ushuhuda huyu Nebukadreza. Anasema hivi: mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, na mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakalidayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu. Huyu Danieli alibadilishwa jina asiwe Danieli, aitwe Belteshaza, eti kwa sababu ya miungu ya mfalme Nebukadreza. Haitaki kusikia jina la Danieli. Haleluya. Tena ndani yake huyu Danieli inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamuhadithia ile ndoto nikisema, E Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo, niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona, na tafsiri yake. Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona na tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Mti ule ukakua, ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Nikaona katika njozi za kichwa changu kitandani mwangu, na tazama, mlinzi naye ni mtakatifu alishuka kutoka mbinguni, akapaza sauti yake akasema, ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake, yapukusieni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake, wanyama na waondoke hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama, nyakati saba zikapite juu yake. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Mimi Nebukadneza nimeiona ndoto hii, na wewe ee Belteshaza, eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake, bali wewe waweza, maana roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako. Haleluya. Ndipo Danieli aliyeitwa jina la Belteshaza akashangaa kwa muda, na fikira zake zikamfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, E Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Belteshaza akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao, na tafsiri yake iwapate adui zako. Ule mti uliouona uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka dunia yote, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake, ni wewe, e mfalme, uliyekuwa na nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Tena kwa kuwa mfalme alimuona mlinzi, naye ni mtakatifu, akishuka kutoka mbinguni akisema, ukateni mti huu mkauangamize, ila kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu za chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikatiwe maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni, hata nyakati saba zipite juu yake. Tafsiri yake ni hii, e mfalme, nayo ni amri yake aliye juu iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinatawala. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako na kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Haleluya. Anaonywa hapo, la sivyo atafukuzwa aende akakae porini. Naendelea mstari wa 28. Hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, ee mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anamiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia. Nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufahamu wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Unaona, huyu mtu ameanza kunyenyekea. Akiwa kule porini ameota manyoya kama ndege, anaishi na wanyama, anakula majani kama ng'ombe. Ndio akatazama juu, akaanza kumtukuza Mungu. Ameelewa kwamba Mungu ni bosi kuliko yeye. Alipokuwa pale Babeli akajiinua akasema, mji huu nimeujenga kwa nguvu zangu, kwa uwezo wangu, ili nijifurahishe mwenyewe. Ndio Mungu akamshukia, akamtupa porini. Sasa ameanza kutambua. Haleluya. Na watu wote wanaokaa duniani wahesabiwe kuwa si kitu. Unaona, ameshajijua kwamba na yeye si kitu na wenzake si kitu. Haleluya. Naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe? Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu enzi yangu na fahari yangu zikanirudia. Na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Ndugu zangu, mnasikia? Mungu akitaka kukuongezea jukumu, akitaka kukuongezea heshima, akitaka kukuongezea cheo, anashughulikia kwanza kiburi. Kikishaondoka kile kiburi, Mungu anakurudia sasa, ndio anakupa ile heshima, kile cheo, yale mambo mema, ule uzima, ule uponyaji na ile enzi. Mungu hawezi kukupa vitu vya hali ya juu ukiwa bado una kiburi. Sasa ni heri tu tukubali yaishe. Haleluya. Basi mimi Nebukadreza na muhimidi mfalme wa mbinguni, Namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili. Na wale waendao kwa kutakabari, yeye aweza kuwadhili. Haleluya! Waendao kwa kutakabari, yeye anaweza kuwadhili. Kutakabari ni kuwa na kiburi. Kuwadhili ni kuwanyenyekeza, kuwadhalilisha. Nebukadneza huyo aliyekuwa na kiburi, mfalme jeuri, alipotupwa polini akakaa huko miaka 7, anakula kama ng'ombe, akaota manyoya kama ndege, akawa kama sijui linyama gani, mtu si mtu, ndege si ndege, mnyama si mnyama. Mungu akamrudishia akili kidogo ajitambue, akasema nimekubali, hakuna anayeweza kushindana na we Mungu. We Mungu unaweza kufanya lolote utakalo kwa yoyote, wanadamu wa dunia nzima pamoja na mimi si kitu. Ndio Mungu akaona, sasa umenyenyekea, basi nakurudisha tena. Mungu akaweka moyo kwa mawaziri na madiwani kwenda kumtafuta tena, wakamkuta polini, linyama si linyama, ndege si ndege, mtu si mtu, manyoya yameota. Hivi nguo zilikuwa bado zipo? Yale manyoya naona yalitoboa zile nguo, miaka 7 nguo hana. Nebukadneza akachukuliwa hivyo hivyo, wakaenda kumnyoa yale manyoya, nyonyoa, muogesha, ni wa kuogeshwa hajielewi, hajaoga miaka 7 mfalme huyu. Lakini sasa unyenyekevu umeingia na ametambua kwamba hawezi kushindana na kusudi la nani? La Mungu. Ndivyo Mungu anaweza kutufanyia hata sisi, au ndivyo anavyotufanyia sasa, ili atupe jukumu kubwa, ili ufalme wetu wa Mungu upate kuthibitika, ili tuweze kuwa na uzima tele, ili tufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yetu. Haleluya! Kama vile roho zetu zinavyofanikiwa. Haleluya! Sasa ukiyaelewa hayo ya mfalme wa Babeli Nebukadneza, Mungu anasema na roho yako, kama na wewe una roho kama ya Nebukadneza, hebu nyenyekea. Manake Danieli alimuonya akasema, uache dhambi, ufanye mambo mazuri, ili ndoto hii isitimie. Yeye akaendelea, ndoto ikatimia. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Hivyo basi hata sisi Mungu bado anaweza kutufanyia kama Nebukadneza kwa faida yetu. Hebu sema, Mungu anaweza kunifanyia kama Nebukadneza kwa faida yangu. Kwa hiyo mateso yangu siyajutii, wala silalamiki, wala sinung'uniki, maana ni kazi ya Mungu inaendelea ili kuondoa moyo wa jiwe, nipate moyo wa unyenyekevu, moyo wa nyama, ili anifanye kichwa nisiwe mkia, ili niwe tajiri nisiwe maskini, ili niwe na uzima na afya bora, nisiumwe tena, katika jina la Yesu. Sema amen. Hallelujah. Glory to God. Hebu tutazame sasa kwenye Ibrania 12 mstari wa 5 mpaka wa 8. Mungu anaweza kutufanyia hata sisi hayo hayo. Nasoma katika jina la Yesu. Tena mmeyasikia yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Mungu anapokukemea, Mungu anapokurudi, kama alivyomfanyia Sauli ambaye ni Paulo, kama alivyomfanyia Nebukadneza, usidharau hicho kitu, kitilie maanani. Ni Mungu anataka kukubadilisha, unyenyekee, akupandishe juu. Unyenyekee ili aweze kukupa jukumu la thamani la kutoka mbinguni hapa hapa duniani. Haleluya. Maana yeye ambaye Bwana humpenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Mtoto wa halali yoyote huwa anaonywa, Huwa anapigwa kwa faida yake, abadilishe tabia mbaya iwe nzuri, kiburi awe mnyenyekevu, ili Mungu aweze kumpa neema yake. Haleluya. Na pamoja na hayo, tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Haleluya. Adhabu inapoendelea, tatizo linapokuwa linaendelea, unajiona kama unateseka, unajiona kama unaonewa, unajiona kama unadhalilika. Lakini ile adhabu itakapoondolewa baada ya kunyenyekea, utagundua faida ya ile adhabu kwamba imekuletea cheo kikubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hamna anayependa kuteseka, hamna anayependa kuumia, hata mimi sipendi kuteseka, lakini mateso huwa yana faida ya kuwa na unyenyekevu, kama Nebukadreza aliponyenyekea miaka 7 akarudishwa madarakani tena, enzi yake ikapanuliwa, cheo kikaongezeka, umaarufu ukaongezeka, utajiri ukaongezeka, utiisho ukaongezeka, kwa sababu sasa ana neema ya Mungu, hatawali peke yake kama alivyokuwa na kiburi zamani. Haleluya. Tutazame tena kwenye Ufunuo 3:19. Nasoma katika jina la Yesu. Ufunuo 3:19. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, uwe na bidii ukatubu. Ni wapi umekaa vibaya ndio maana shida inaendelea? Basi tubu mbele za Mungu, nyenyekea mbele za Mungu, ataiondoa hiyo shida, ataliondoa hilo tatizo, na baadaye utayapokea mambo makubwa na mema na mazuri kutoka kwa Muumba wako. Haleluya. Kwa hiyo mateso yana faida ya kukutengeneza wewe, utengeneze mwenendo wako ili Mungu akufanyie mambo mema yatakayoshitua dunia hii. Haleluya. Na hapa pana mstari mzuri sana wa Korinto wa kwanza 11:32. Na usoma katika jina la Yesu. Unasema hivi: ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupata adhabu pamoja na dunia. Haleluya. Tatizo ulilonalo wewe, hata kama linafanana na mdunia asiyeokoka, la yule mdunia litamwangamiza. La kwako lina nia njema tu ya kukugeuza wewe uwe na mwenendo mzuri, ili utendewe mambo mema na nani? Na Mungu. Tunarudiwa na Mungu ili atuonye tukae vizuri, tusije tukapata hukumu ambayo duniani ipo. Shida inaweza kuwa inafanana kabisa wewe na mdunia, lakini mdunia ataangamia. Kwako wewe ina nia njema kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anakuwa na nia njema. Alipomwangusha Sauli akampiga upofu, ilikuwa ni nia mbaya? Alikuwa na nia njema Sauli aache jeuri, aache kiburi, maana kuna jukumu kubwa toka mbinguni anatakiwa kulifanya Paulo hapa duniani. Asingefanya na kiburi kile. Haleluya. Nebukadreza, Mungu alikuwa anataka kumuongezea ufalme zaidi katika dunia nzima. Hasa akaona kiburi kitazuia, akampeleka porini miaka 7, ale kama mnyama, anakula kwa mdomo kama ng'ombe, manyoya yakamuota kama ya tai, akawa kama lindege. Baadaye miaka 7 ilipoisha, akawa ameshanyenyekea, ametambua kwamba kumbe kuna Mungu mkuu ambaye hakuna kiumbe kinaweza kushindana naye. Akaamua kujinyenyekeza kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu akatuma watu wakamtafute, wakamrudisha tena, akawa mfalme. Ufalme wake ukawa wa hali ya juu kuliko ule wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kupita ule wa kwanza, tukinyenyekea. Haleluya. Lakini ukiendelea na kiburi, hali hiyo Mungu ataendelea kuongeza ubaya zaidi mpaka utakaponyenyekea. Ni kama unapokunja chuma, kikikataa unakichoma kwenye moto, kikikataa unaongeza linyundo likubwa, lakini mpaka chuma kinyooke kikafai kwenye kazi ya kutengeneza madirisha. Haleluya. Sasa Mungu anaweza kuruhusu ugonjwa ili kutunyenyekeza kwake na kwa wanadamu wenzetu. Unyenyekevu sio umfanyie Mungu. Mimi namnyenyekea Mungu bwana. Mimi siwezi kunyenyekea mtu bwana. Mtu kama mimi nimnyenyekee, hicho bado ni kiburi. Huo bado sio unyenyekevu. Hasa Mungu unamnyenyekea, umemuona wapi? Hivi usipowanyenyekea watu ndio umemnyenyekea Mungu? Kuna watu huwa wanasema hicho kitu. Mimi sinyenyekei binadamu hata kama na nini. Mimi nanyenyekea Mungu peke yake. Si kweli. Kumnyenyekea Mungu ni kuwanyenyekea wanadamu wenzio unaowaona. Mbona Yesu alikuwa mnyenyekevu kwa Mungu na kwa wanadamu? Haleluya. Ile Luka 2:52 inasema hicho kitu. Haleluya. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Yesu alikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu. Na we mnyenyekee Mungu na wanadamu. Na mimi Amiki ndamnyenyekea Mungu na wewe. Nitakunyenyekea na wewe. Kwa sababu na wewe ni mwanadamu, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu atakuwa shahidi au atauona ushahidi kwa wanadamu kwamba we ni mnyenyekevu. Wanadamu ndio watasema fulani ni mnyenyekevu pamoja na kwamba ni mchungaji. Fulani ni mnyenyekevu pamoja na kwamba ni waziri. Fulani ni mnyenyekevu pamoja na kwamba ni mbunge. Fulani ni mnyenyekevu pamoja na kwamba ni mkuu wa mkoa. Sio ukiwa hivyo uwe jeuri. Hapana. Fulani ni mnyenyekevu pamoja na kwamba ni tajiri. Fulani ni mnyenyekevu pamoja na kwamba ana cheo. Fulani ni mnyenyekevu pamoja na kwamba amesoma, pamoja na kwamba ni profesa, pamoja na kwamba ni dokta, lakini ni mnyenyekevu. Wanyenyekee wanadamu na Mungu. Haleluya. Mungu anaweza kuruhusu mateso kwenye maisha ili tusijivune. Haleluya. Mungu anaweza kukuaibisha ili kung'oa jeuri na kiburi. Mungu anaweza kukuaibisha. Haleluya. Mungu anaweza kumnyang'anya mtu cheo na kumshusha chini ili anyenyekee. Ni tabia ya Mungu kabisa. Kamuulize Nebukadneza kama utakutana naye wakati unakwenda nyumbani. Au kamuulize Paulo. Ukaseme, ndugu yangu, manyoya yale walikunyonyoaje? Hivi miaka 7 nguo zilikuwa bado zipo? Au yale manyoya yalipoota yakachana zile nguo? Vipi ndugu yangu ulipokuwa unakula kwa mdomo kama ng'ombe na we ni mfalme? Na ufalme wako ulikuwa bado upo. Maana kisiki kiliachwa. Ina maana ufalme wake ulikuwa bado upo. Kwa hiyo alikuwa bado mfalme lakini yuko msituni miaka 7. Sasa na wewe unaweza kupelekwa msituni miaka 7. Au kama umeishapelekwa msituni basi usikae miaka 7. Hebu fanya haraka angalau ukae mwaka mmoja au miezi 6 au wiki tu, wewe umeshashtuka manyoya kabla hayajaota mengi, urudishwe kwenye ufalme wako. Haleluya. Mungu anaweza kumfilisi mtu ili kung'oa moyo wa jiwe.
Huyu bwana mambo yalikuwa yamemnyokea, ana magari, ana majumba, ana nini. Sasa anakosea, anapeleka hati benki akope mapesa, afanyie biashara kubwa. Lile biashara linapata hasara, benki wanakuja kumnyang'anya nyumba zote, nyang'anya kila kitu, anafilisika. Yeye anaona kama dunia inamuonea, kumbe ni mkono wa Bwana. Haleluya! Kwa hiyo usilalamike tu linapokutokea tatizo, usinungunike, usilielie, usihuzunike. Tafuta ni kwa sababu gani. Nebukadneza, Mungu alimuonya kabisa kwenye ndoto, akamuonyesha yatakayompata, lakini kwa mafumbo, na yeye akawa hakuelewa. Akawaita wachawi, waganga, wanajimu, Wakalidayo, wakashindwa kujua maana hiyo ndoto. Akaitwa mtu mwenye roho ya miungu watakatifu, mtu mwenye roho njema, mtu mwenye roho mtakatifu, Danieli. Akamueleza kila kitu, lakini hakusikia. Baada ya miezi 12 lile jambo likathibitika. Akajikuta yuko polini, anamangamanga peke yake, anakutana na masimba, matembo, digidigi, nini, majoka, anakaa msituni. Sasa alipoota manyoya kama tai, watu wanyama wa kule polini, sio watu, wakawa wanafikiri ni mnyama mwenzao, kumbe ni mfalme. Haleluya! Sasa linapokutokea tatizo, tafuta hivi kuna sababu gani? Na Mungu anakusudi gani kunifanyia mimi hili? Na hili jambo ni ujumbe kweli kwangu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ili niache nini na nifanye nini? Haleluya! Hebu mwambie mwenzio, kama una tatizo jiulize, Mungu ana sababu gani? Au kuna kusudi gani la Mungu mpaka nikawa hivi? Hivi Mungu anasema nini na mimi? Hivi niache nini au nifanye nini kwa faida yangu nisiendelee na hasara hii? Habari ndio hiyo. Haleluya. Sio kulialia tu, sio kunungunika, sio kuanza oh, mimi nakwenda kwenye maombi, mambo haya sikubaliani, mimi naanza kufunga, mimi naanza nini. Hiyo unaongeza jeuri. Mungu anataka utulie hapo hapo. Haya mambo yako ndani ya uwezo wako. Badilisha tu msimamo, mtazamo na tabia. Sio unaanza kwenda vilimani kuomba. Sio unaanza kuhangaika, oh, mimi bwana mimi nakwenda Nigeria kwa TB Joshua, hayo mambo yamenizidi. Hayo mambo yako kwenye uwezo wako wewe mwenyewe. Ukibadilisha hilo analotaka ubadilishe, unajiponya mwenyewe, unajihudumia mwenyewe, shida unaiondoa wewe mwenyewe. Ivute neema ya Mungu iambatane na wewe, sio kwenda kutumia neema za watu wengine. Haleluya. Sasa Zaburi hii inatufundisha maombi ya kuomba. Haleluya. Zaburi 139 mstari wa 23 mpaka wa 24 inakufundisha wewe namna ya kufanya. Haleluya. Hebu tusome kwa pamoja, maana ndio maombi ya leo, hakuna maombi mengine. Haleluya. Sema hivi katika jina la Yesu. Sema, E Mungu, unichunguze uujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Haleluya. Mungu aliuchunguza moyo wa Nebukadneza, akaona kuna njia itakayomletea majuto, akamuongoza katika njia ya milele, akampeleka polini miaka 7 awe kama mnyama. Ndio alikuwa anamtengeneza Nebukadneza. Alipokwisha tengenezeka, akarudishwa, Akawa na heshima zaidi kuliko mwanzo. Kwa hiyo hata sisi ni vivyo hivyo. Kwa hiyo kwenye maisha yako wewe, cha kung'ang'ana ni kutengeneza uhusiano wako binafsi na nani? Na Mungu. Haleluya. Kwa kufanyaje? Kwa kuwasamehe waliosababisha matatizo. Maana bado huwa tunawalaumu, tunawahukumu, tunawasengenya. Wasamehe. Alafu omba rehema. Alafu waombee rehema na wao. Alafu umshukuru Mungu kwa kila jambo, hata lile uliloona we kwa akili yako ni baya, kumbe lilikuwa na faida. Hivi Nebukadneza kule porini alikuwa anapata raha? Sasa aliporudi tena kwenye ufalme ambao una nguvu zaidi, una utajiri zaidi, serikali yake ni imara zaidi, ana uhakika zaidi, mateso yale yalizaa furaha. Na mateso yako yatazaa furaha ukibadilisha mwenendo, ukibadilisha tabia, ukibadilisha msimamo, ukibadilisha mtazamo wa mambo. Haleluya. Haleluya. Usiwe mwepesi kulalamika, kuhuzunika. Roho ya huzuni haitakiwi, manunguniko hayatakiwi. Kinachotakiwa, wewe ulifikiri ni mtu amesababisha matatizo, kumbe sio mtu. Kama huyu Nebukadneza angeweza kusema ni wewe Danieli uliyotafsiri hii ndoto ndio ikatimia, angeweza kusema hivyo, lakini yeye alitambua kwamba ni yeye, ili jambo liko mkononi mwake yeye mwenyewe, abadilishe, agundue uwezo wa Mungu wa mbinguni, kwamba Mungu anaweza kumdhili mtu yoyote wakati wowote. Hakuna mtu wa maana hapa duniani, wa maana ni Mungu tu mbinguni na duniani. Haleluya. Sasa sema maneno haya, sema: ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, mimi nimetambua leo kupitia somo hili kwamba kumbe mimi ni mnyonge. Wewe peke yako unatawala tangu mbinguni mpaka hapa duniani, na moyo wangu umeuchunguza. Kwa hiyo nawasamehe watu wote niliofikiri wamenisababishia matatizo, nikanungunika, nikalalamika, nikalia, nikapiga kelele. Mimi nawasamehe na mimi najisamehe, lakini naomba rehema, Mungu unisamehe kwa yale manunguniko, kwa kulalamika, kupiga kelele, kulialia, kuombaomba. Sasa ninakushukuru, nakushukuru, nakushukuru sana kwa yote yaliyonipata, hata yale ambayo yalinitesa, yaliniumiza, yaliniaibisha. Kumbe ulikuwa ni mkono wako. Sasa nanyenyekea kwako ili unirudishe kwenye ufalme wangu kama Nebukadneza. Unirudishie raha, furaha na amani. Unipe uzima, tena uzima tele. Unibariki baraka nyingi. Utukufu wangu wa mwisho uwe mkubwa kuliko wa kwanza, kwa kuwa nimetambua kunyenyekea ni faida kwangu, na kiburi, majivuno, kuringa, kujihesabia haki ni hasara yangu. Nisaidie Bwana, nisaidie. Ondoa moyo wa jiwe, nipe moyo mpya wa nyama. Weka roho yako ndani yangu, roho njema kupita kiasi, kama ulivyomfanyia Danieli, roho ya miungu mitakatifu ambayo itaniwezesha kufanikiwa, kushinda na kuishi kwa uhakika hapa duniani, na hatimaye nije mbinguni kwako Mungu Baba yangu, nikae na wewe milele. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, tuseme amen na tumshangilie Bwana. Piga kelele mbele za Bwana tena. Unaweza kuwasiliana nasi
Kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amiki Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.